Ayuha alahibba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika mtu kuwa na sifa njema ni mtu kukaa mbali na sifa ya kudhulumu watu. Katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima yarwi an rabbih ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altu bainakum muharrama fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni, kwa hakika mimi Mola wenu, haramtu dhulma ala nafsi, ni haramu kwangu mimi kuwadhulumu, siwezi kumdhulumu yoyote kati yenu. Kando na hayo, waja'altu bainakum muharrama, mimi ni haramu kwangu kuwadhulumu, na pia nimejalia na nimefanya kwamba nyinyi ni haramu kwenu kudhulumiana. Ayuha alahibba, mwanadamu huwa na sifa za dhulma, na dhulma ulama waliotaja ni sifa tatu, ni aina tatu. Dhulma katika haki ya Mwenyezi Mungu, na huku ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na ndio dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Inna shirka la dhulmun adhim. Na mwenye kuja na hii dhulma anayofanya ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi mtu huyu amepata hasara na asitarajie lolote mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa hata muomba Mwenyezi Mungu msamaha. Ama yule ambaye atakayemuomba Mwenyezi Mungu msamaha asikate tamaa, hata kama amemshirikisha Mwenyezi Mungu, hata kama ameenda kwa mchawi, hata kama ameenda kwa kaburi, hata kama amefanya kazi na majini wakamwambia tuchinjie, akimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Ama yule ambaye atakayebakia katika hali ya ushirikina, awe yaswali Ijumaa hapa na sisi, awe yotoenda haji inapofika msimu wa haji, awe ni mwenye kutoa sadaka, haimfai amali yake. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusiwe ni wenye kumshirikisha, bali angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kwa lugha kali kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam aambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe ukinishirikisha hauna malipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakt la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika tumekushukishia wewe wahi, na haya maneno tunayokuambia wewe Muhammad, usione kwamba tunakuonea, tunakuambia wewe peke yako. Walladhina min qablik, waliokuwa kabla yako, waliokutangulia, tuliwaambia hivi hivi. Haya maneno tunayokuambia wewe Muhammad, tulimwambia Musa, tulimwambia Isa, tulimwambia Ibrahim, tulimwambia Harun. Maneno gani hayo? La in ashrakt, ukinishirikisha na ufanye shirk, la yahbatanna amaluk, basi wewe amali yako yote imebomoka, amali yako yote imeenda na maji. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa katika waliopata hasara. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa hii ndo lugha kali Mwenyezi Mungu azungumza na mtume wake ya kwamba we Muhammad ukifanya shirk hauna thawabu, kila kitu uliofanya sahau. Mimi na wewe tukimdhulumu Mwenyezi Mungu, tukifanya ushirikina, mimi na wewe tutakuwa wapi? Anayekuwa na dhulma katika haki ya Mwenyezi Mungu kisha asimuombe Mwenyezi Mungu akakufa katika hiyo hali, basi asitarajie malipo yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, na afunge, aswali, ajenge msikiti, afanye kila khair. La yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Amma man tab, atakayemtubia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamsamehe.